Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, tukizungumzia usajili wa dirisha dogo la usajili ambalo tayari lishafunguliwa, na kama ambavyo tumekuambia kwamba Januari 15 dirisha hilo litaweza kutamatika. Nitaomba nikupe taarifa na ripoti zinazopatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club juu ya usajili ambao tayari washakamilisha. Nitakusomea wachezaji ambao naambia kwamba hadi sasa wachezaji hao wamesha saini ndani ya Yanga. Kilichobaki ni kuona wachezaji hao moja kwa moja wakitambulishwa ndani ya timu hizo. Ni wachezaji wawili hadi sasa, tena wote ni wazawa na wote ni viungo. Mmoja ni winga, anaweza akacheza kama kiungo lakini pia anaweza akacheza kama winga, tena winga ya kushoto na ya kulia, lakini pia mchezaji mwingine yeye ni kiungo mchezeshaji, anaweza akacheza kama kiungo mshambuliaji na anaweza akacheza tena kama kiungo mkabaji, lakini zaidi na zaidi anachezaga kama kiungo mchezeshaji. Nitaanza na upande wa kiungo mchezeshaji, anaitwa Abubakari Salum "SURE BOY". Naweza nikasema kwamba hadi sasa Abubakari Salum "SURE BOY" amesha saini ndani ya Yanga na amesaini mkataba wa miaka 3, so naye atawatumikia wananchi. Tukiangalia uwezo alionao Abubakari Salum "SURE BOY" ni uwezo mkubwa sana, na Yanga wamemtafuta kwa muda mrefu sana, misimu zaidi ya 3 wamekuwa wakihusishwa kumchukua mchezaji huyo, lakini Azam wamekuwa wakiweka ngumu sana juu ya Yanga kufanikisha jambo hilo, na yeye mwenyewe ameonyesha nia ya dhati kabisa ya kujiunga na Yanga, lakini Azam kulingana na mkataba aliokuwa nao ulikuwa unambana sana. Lakini mara baada ya Azam kumsimamisha kwa muda kwa sababu ya vitendo ambavyo vinatajwa kuwa ni utovu wa nidhamu, imemfanya Abubakari Salum "SURE BOY" kuomba kusitisha mkataba, na inadaiwa kwamba hadi sasa mkataba ushasitishwa, japo Azam bado ni kama hawahitaji aondoke, lakini yeye moja kwa moja anaondoka, na inadaiwa kwamba ashakamilisha taratibu zote za usajili ndani ya klabu ya Yanga. Kilichobaki ni kuona Abubakari Salum "SURE BOY" akitambulishwa ndani ya Yanga, na mkataba unaodaiwa ni mkataba wa miaka 3. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye inadaiwa kwamba tayari usajili wake ushakamilika kwa kila kitu, kilichobaki ni kuona anatambulishwa ndani ya klabu ya Yanga ni winga Denis Nkane. Denis Nkane uwezo wake mkubwa tu ndio unamfanya Yanga Sports Club waweze kumuhitaji, lakini pia unaambia kwamba ashasaini mkataba wa miaka 2. Kilichobaki ni kuona Denis Nkane akitambulishwa ndani ya Yanga. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga kwa sasa amezungumzia swala la Denis Nkane kusajiliwa upande wa Yanga mara baada ya kuposti picha, na picha hii ni ya muda kidogo. Kipindi hicho alikuwa upande wa Simba, alimtazama kijana kama picha inavyoonekana, kama kijana mwenye maono, kijana mwenye kipaji ambaye siku moja watakuja kufanya kazi pamoja. Na enzi hizo akiwa Simba alisema anatamani aone mchezaji huyu akicheza timu ambayo yuko kwa sasa, na kipindi hicho Haji Sunday Manara alikuwa upande wa Simba, lakini sasa Haji Sunday Manara yuko upande wa Yanga, amemposti tena, na ukiangalia hata picha yenyewe amefutafuta zile logo za Simba na nini, lakini na akabadilisha na rangi ya jezi. Mwisho wa siku ameandika ujumbe ambao ni moja kwa moja unathibitisha kwamba Denis Nkane ameshajiunga na Yanga, kilichobaki ni kuthibitishwa. Basi niseme kwamba nitaomba nikusomee caption aliyoandika inayoashiria moja kwa moja Denis Nkane, tukiachana na usajili wa Abubakari Salum "SURE BOY" kutoka Azam kukamilika ndani ya Yanga, basi niseme kwamba usajili mwingine ambao umekamilika ndani ya Yanga, mchezaji ambaye anaingia ndani ya Yanga kilichobaki ni kutambulishwa, basi ni Denis Nkane. Mara baada ya Haji Sunday Manara kuiposti picha hiyo kama ambavyo inaonekana, na chini ameweka caption kwa kusema hivi: picha hii tulipiga na Nkane Denis miaka 2 nyuma na nilimtabiria makubwa sana huyu dogo, mara pap akaitwa timu ya taifa. Kwamba alimtabiria kidogo akaenda timu ya taifa, mara pap anaweka dash dash, hapana maanisha mara pap amejiunga upande wa Yanga. Na chini akaendelea tena kwa kusema hivi: yes, nakumbuka nilipomuona katika tachi yake ya kwanza tu nikasema huyu mtoto ni balaa. Aha, sijui nini kinachofuata, lakini naona raha ya kile kifuatacho. Ati Denis Nkane. Haji Sunday Manara anasema kwamba anaona raha kabisa ya kile kifuatacho kwa Denis Nkane, hapa akithibitisha kwamba Denis Nkane kwa sasa ni njano na kijani, yani ni mwananchi kabisa. Labda tu kilichobaki ni kuona Yanga Sports Club wanamtambulisha. Yanga kuna baadhi ya sajili tayari washazikamilisha, lakini kilichobaki ni kuona wanamtambulisha mmoja badala ya mwingine, japo hawatofanya usajili mkubwa sana, watafanya usajili mdogo, ni kwa sababu mahitaji ya wachezaji katika nafasi husika sio makubwa sana, so wachezaji wanaohitajika ni wadogo, ni wachache. Kwa hiyo kilichobaki tutashuhudia kuona usajili au wakitambulisha baadaye baadaye au mwishoni kabisa tukielekea Kufungwa kwa dirisha dogo la usajili. Lakini hizo ndo sajili kabisa ambazo zimekamilika, akiwemo Denis Nkane kutoka Biashara United ya Mara, lakini pia na Abubakari Salum "SURE BOY" kutoka upande wa Azam. Ndio usajili ambao tayari naweza nikasema 100% umekamilika. Kilichobaki ni kuona Yanga Sports Club wakiwatambulisha wachezaji hao. Je, usajili wa Denis Nkane kama winga na Abubakari Salum "SURE BOY" kama kiungo mchezeshaji unaupa big yes au big no? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, comment section. Asante.